Somo letu la leo ni kufunguliwa kwa Lazaro. Unajua wengi tumezoea kufufuliwa kwa Lazaro, leo ni kufunguliwa kwa Lazaro. Kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 38. Yohana 11:38 mpaka mstari wa 44. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Na useme amen. Sema amen. Kufunguliwa kwa Lazaro. Jina la Lazaro sio jina geni katika Biblia yetu na hasa katika Agano Jipya. Na jina la Lazaro ni asili yake ni natokana ni jina la Kiyunani, ni jina la Kiyunani ambalo asili yake ni jina la Kiebrania linaloitwa Eliazeri au Elieza. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 2, twende tusome Mwanzo 15 mstari wa 2. Biblia inasema, Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Eliezeri kwa Kiebrania tafsiri yake ni msaada wa Mungu, au Mungu ni msaada. Unaposema Eliezeri, maana yake ni msaada wa Mungu au Mungu ni msaada. Wako kina Eliezeri katika Agano Jipya, katika Agano la Kale, ambao wanatajwa na mmoja anatajwa katika Agano Jipya wapatao 9. Lakini Eliezeri wapatao 9. Mmoja ni huyu aliyekuwa mtumishi wake na Ibrahimu, msaada wa Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 18. Kutoka 18 mstari wa 3 na wa 4. Pamoja na wanawe Wawili katika hao, jina la mmoja ni Gershomu, maana alisema, mimi nimekuwa mgeni katika nchi ya ugenini. Na jina la wa pili ni Eliezeri, kwa kuwa alisema, yeye Mungu wa baba yangu alikuwa msaada wangu, akaniokoa na upanga wa Farao. Bwana ni msaada wangu. Sema amen. Sema amen. Kwa tunaposema Lazaro, Lazaro maana yake ni msaada wa Mungu. Lazaro pia tafsiri yake ni msaada wa Mungu. Na katika Agano Jipya Lazaro ndio anatajwa kwa sababu ni jina la Kiyunani. Biblia yetu kwa asili imeandikwa na lugha tatu. Imeandikwa na lugha ya Kiebrania, lugha ya asili ambayo sehemu kubwa ya Agano la Kale imeandikwa kwa Agano Jipya, imeandikwa kwa lugha ya Kiebrania, lakini pia katika Agano la Kale na sehemu kidogo sana imeandikwa kwa lugha ya Kiaramu, lakini Agano Jipya limeandikwa yote kwa lugha ya Kiyunani. Kwa jina Lazaro kwa Kiyunani linaitwa hivyo, lakini kwa Kiebrania inaitwa Eliezeri au Elieza. Na katika Agano Jipya akina Lazaro wanatajwa akina Lazaro wawili tu. Lazaro wa kwanza anatajwa katika Injili ya Luka sura ya 16, Injili ya Luka 16 mstari wa 19 na mstari wa 20. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Mstari wa 20. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Nafikiri tunamfahamu Lazaro huyu na tumekuwa tukimhubiri. Huyu ndiye Lazaro wa kwanza. Mungu ni msaada wangu. Lazaro wa pili anayetajwa katika Agano Jipya ni huyu Lazaro ambao ndio ujumbe wetu wa leo unamtaja kwamba kufunguliwa kwa Lazaro. Anatajwa pia katika kitabu cha hicho cha Marko. Tusome hapo Mathayo, Yohana, samahani, Yohana sura ya 11, tusome mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Nitasoma Yohana 11 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, anatajwa Lazaro wa pili. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu, maanake dada zake, basi wale waumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Huyu ndiye Lazaro wa pili ambaye somo letu ama ujumbe wetu umebeba kichwa cha Lazaro huyu, kufunguliwa kwa Lazaro. Haleluya. Biblia inamtaja Lazaro kuwa alikuwa ni kaka yake na Mariamu na pamoja na Martha. Martha na Mariamu walikuwa ni dada zake na Lazaro. Na Lazaro alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana Mungu. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya maisha yake ya Lazaro ya kumcha Mungu, Maisha yake ya uchaji kulimfanya Lazaro awe miongoni mwa watu waliopendwa na Yesu au marafiki zake na Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Biblia inaeleza kwamba Lazaro akaugua. Pamoja na kwamba alikuwa anapendwa na Yesu, pamoja na kwamba alikuwa ni rafiki yake na Yesu, lakini Lazaro akiwa Bethania, Lazaro akaugua. Halo? Halo? Lazaro akaugua. Tena sio kuugua kwa kawaida. Biblia inapoeleza kwamba alikuwa hawezi, manake alikuwa hawezi kufanya kitu chochote. Unaweza kuwa umeugua lakini unatembea. Unaweza kuwa unaumwa lakini unafanya kazi. Unaweza kuwa unaumwa lakini unaendelea na shughuli zako. Lakini Lazaro akawa hawezi kufanya kitu chochote. Alikuwa ameugua, hawezi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, katika ulimwengu huu kuugua kupo. Halo. Haleluya. Haleluya. Kuugua kupo, ingawaje hakuna mtu anayependa kuugua, lakini kuugua kupo. Na kuugua si dhambi, hakutokana na dhambi ya mtu. Kuugua hata kama mtu anaishi maisha ya kumcha Mungu, kuugua kupo. Lazaro aliyependwa na Yesu akaugua, akawa hawezi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanafunzi wake na Yesu wakiwa wanapita kwenye mji fulani, wakiwa na Yesu, wakamwona mtu mmoja ni kipofu. Ukisoma Luka, ukisoma Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza, wakamwona mtu mmoja ni kipofu. Alipomwona ni kipofu, wakamuuliza Yesu, wakauliza, Bwana, mtu huyu kati ya huyu na wazazi wake ni yupi aliyetenda dhambi hata azaliwe kipofu? Walijua mtu kuzaliwa na tatizo, mtu kuzaliwa na ugonjwa, mtu kuzaliwa na ulemavu, lazima utakuwa umetenda dhambi, ama wazazi wako wametenda dhambi. Sasa wanamshangaa yule amezaliwa akiwa ni mlemavu. Wanamuuliza Yesu, kati ya huyu au wazazi wake ni yupi aliyetenda dhambi? Yesu akajibu akawaambia, si huyu wala si wazazi wake waliotenda dhambi hata akazaliwa kipofu, lakini ili kazi za Mungu zipate kudhihirika. Sema amen. Sema amen. Ndio maana Lazaro alipougua hawezi, ndugu zake, dada zake na Lazaro wakatuma watu kwa Yesu, wakasema, nenda mkamwambie Yesu ya kwamba rafiki yako Lazaro, yeye umpendaye hawezi. Yeye umpendaye hawezi. Yeye rafiki yako hawezi. Unaweza ukapendwa na Yesu, ukawa na mahusiano mazuri na Yesu, lakini huko bado hakutazuia wewe kuugua, maadamu tupo katika ulimwengu huu. Kwenye nyumba hii tunaugua. Haleluya. Haleluya. Ndiposa Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawaambia, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kupita katika dhiki, kupita katika shida, kupita katika changamoto, Mungu anaweza akatupitisha akaruhusu tupite, si kwa sababu ya dhambi. Anaruhusu tupite kwa sababu tupo katika ulimwengu wa shida. Sema amen. Sema amen. Ndio maana Petro anawaandikia baadhi ya Wayahudi walipokuwa wanajiuliza, mbona shida hizi zinatupata? Petro anawaambia wanapita kwenye dhiki, anawaambia sema, wala msione ni kitu kigeni Cha nyinyi kupita katika hayo mateso sio kitu cha ajabu. Aliyeokoka, aliyependwa na Yesu, kupita kwenye changamoto ni jambo la kawaida tu katika dunia hii. Swali la kujiuliza, unapopita kwenye changamoto, unapokuwa kwenye shida yoyote, unapita pamoja na nani? Lazima wakati wote unapopita kwenye changamoto, unapita kwenye tatizo, jambo la kuhakikisha ni kuhakikisha kwamba katika changamoto hii ninayopita, Mungu yu pamoja na mimi. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Ukijua ya kwamba hapa ninapopita siko peke yangu. Ndio maana Biblia inasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti usiogope. Kuna wakati unaweza ukapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, ukapita kwenye kuchekwa, ukapita kwenye shida, lakini Mungu akiwa pamoja na wewe, Biblia inasema usiogope. Kwenye bonde la mauti tunapita, hatukai. Hata kwenye shida ulionayo, na kutangazia mchana wa leo, unapita, sio unakaa, unapita. Haleluya. Hakuna jambo linalodumu hata milele. Haleluya. Hapo unapopita, unapita ni kwa muda mfupi tu. Unapita ili kutengenezwa, unapita ili kufundishwa. Kwenye changamoto unayopitia, ukiwa pamoja na Mungu ni shule, Mungu yuko anakupitisha. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Ndio maana tunapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti hatuogopi, kwa sababu tunajua Bwana ni lungu letu. Haleluya. Fimbo yake na gongo lake vyatufariji. Hatuwezi kuogopa kwa Bwana yu pamoja nasi. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Ndio. Biblia inasema yeye umpendaye hawezi. Tafuta kupendwa na Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mgeukie, mwambie tafuta kupendwa na Yesu. Tafuta Yesu akupende. Haleluya. Usitafute mtu akupende, tafuta kupendwa na Mungu. Sema amen. Sema amen. Ukipendwa na Mungu, wanadamu watake wasitake watakupenda tu. Haleluya. Wala hutahitaji kujikomba kwa mtu. Haleluya. Haleluya. Usihitaji kujikomba kwa mtu. Jikombe kwa nani? Jikombe kwa mtu mmoja anaitwa Yesu. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Mungu huwapatanisha na maadui zako. Nataka nikwambie wewe, mpendeze Mungu. Haleluya. Haleluya. Mpendeze Mungu, maadui zako watakuja miguuni pako, waliokukataa watakuja miguuni pako, watasema tumekuja. Haleluya. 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 Kama kuna mtu wa kujipendekeza kwake, jipendekeze kwa Yesu. Haleluya. Fanya vyovyote unavyofanya. Haleluya. Barikiwa binti yangu. Fanya vyovyote unavyofanya, fanya kwa Yesu ukisema nafanya utumishi huu, nafanya huduma hii, sitafuti kupendwa na mtu, natafuta kupendwa na Yesu. Haleluya. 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 Yesu aseme pale kwenye kanisa la pale Mbande Kisewe, nina binti, yeye ni rafiki yangu, akiniita mimi ninakwenda. Pale Mbande Kisewe nina mama ni rafiki yangu, nina baba ni rafiki yangu, nina kijana ni rafiki yangu. Barikiwa binti yangu. Haleluya.
Haleluya. Yesu aseme na watu waelewe ya kwamba huyu ni rafiki wa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fikiria dada zake na Lazaro wanaelewa. Wanaelewa kwamba Lazaro huyu ni rafiki yake na Yesu. Haleluya. Wana ujasiri, wanamwambia nendeni mkamwambia Yesu, mkamwambie, msitaje Lazaro, mwambie ni rafiki yako umpendaye hawezi. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukiwa rafiki wa Yesu, nataka nikwambie dunia itakuja kwako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mungu anaweza akakuita wewe rafiki, kama alimuita Ibrahimu akasema Ibrahimu rafiki yangu. Aliyemuita Ibrahimu rafiki yangu ndiye huyu anaishi hata leo. Aweza kukuita hata wewe akasema Peter ni rafiki yangu, akasema Flavian ni rafiki yangu. Haleluya, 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 haleluya. Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawaambia ninyi siwaiti tena watumwa, mimi nawaita ninyi ni rafiki zangu. Haleluya. Kama niliwaambia yote, niliwapa siri zangu, nyinyi sio watumwa tena, nyinyi ni rafiki zangu. Haleluya. Nataka nikwambie mchana wa leo, hauna rafiki mwanadamu, lakini rafiki yako yuko anaitwa Yesu. Hauna rafiki mwanadamu, yuko Yesu, yeye ni rafiki yako. Haleluya, haleluya, barikiwe. Haleluya. Rafiki yako utapenda kukaa naye karibu. Rafiki yako utakaa naye, mnapiga naye story. Akiwa rafiki yako unaongea naye, unamwambia Yesu, mimi ni rafiki yako, haya mambo hapana, mbona mambo yako hivi, mimi ni rafiki yako. Nataka nikwambie haleluya, haleluya. Yesu akijua ni rafiki yake, utamwambia shida zako, hata kusikiliza, utapiga naye story. Haleluya. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Mungu ni baba yetu. Wakati huo Mungu anafaa kuwa rafiki yetu. Nampenda Yesu. Haleluya. Haleluya. Aliyemwita, haleluya, aliyemwita Lazaro wakati Yesu anaambiwa rafiki yako mpendaye hawezi, Yesu akasema ugonjwa uliompata Lazaro sio mauti. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema akaendelea kukaa mahali pale alipoambiwa, wala hakufanya haraka kwenda kwa Lazaro eti akanusuru uhai wake. Nataka nikwambie Yesu huwa haji haraka. Haleluya. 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 Yesu hana pressure. Yesu hana mchecheto ya kwamba nataka niende haraka nikaokoa ile biashara, nikaokoa ile ndoa, nikaokoa ile huduma. Yesu hana haraka. Anajua hata kama ikifa, yeye ni Bwana wa ufufuo. Anajua akienda, haleluya, ataiamsha mara moja, ataiamsha mara moja. Ndio maana hata kwenye hiyo shida yako bado Yesu hajaja haraka. Haleluya, hajaja haraka. Haleluya. Biblia inasema utukufu wa nyumba hii, utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko utukufu wa sasa. Yesu anasubiri tatizo limekolea. Yesu anasubiri tatizo limenoga. Yesu anasubiri watu wanasema wewe umekwisha, wewe umekufa. Yesu amenyamaza kimya, haji haraka, ila anajua nitakwenda. Haleluya. Mimi ndiye ufufuo na huo uzima. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema akakaa siku mbili pale pale mpaka Lazaro akafa. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Kuna kitu gani unaona kimekufa kwako? Kuna kitu gani unasema hiki kimekufa? Unasema Yesu yuko wapi? Wale ndugu zake na Yesu, Martha akamwambia, wewe Yesu ungali kuwepo mahali hapa, ndugu yangu asingekufa. Wanamlaumu Yesu. Nasema hata wewe unaona amekawia kuja, mambo yameharibika, bado hali ni tete. Nataka nikwambie usimlaumu Yesu. Asante binti yangu. Nasema usimlaumu Yesu. Haleluya. Yesu anakuja, yeye ndiyo ufufuo na uzima. Sema amen. Sema amen. Akakaa siku mbili. Baada ya siku mbili, Yesu akiwa rohoni. Bwana asifiwe. Biblia wanasema pale Bethania na pale Yerusalemu alipokuwepo Yesu pana umbali mrefu kidogo. Pana umbali mrefu. Akiwa pale Yerusalemu alipokuwepo, Yesu akasikia moyoni, sababu yeye alikuwa ni Mungu, ni Mungu na ni mwanadamu. Ni Mungu aliyekuwa ameuvaa mwili. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wa mwilini hawezi kufahamu mambo haya. Anakuwaje ni Mungu? Anakuwaje ni mwanadamu huyo? Sisi tunawaambia watu wa dunia, hiyo ni pilipili ya shamba. Pilipili ya shamba inakuashia nini? Ukiokoka utajua. Mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya rohoni. Yesu alikuwa mwanadamu 100%, lakini alikuwa ni Mungu 100%. Alifanyika mwili. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Akasikia kwamba Lazaro amekufa. Aliposikia amekufa, akawaambia wanafunzi wake, akawaambia, rafiki yangu au yetu. Soma mstari wa 6. Si kwamba tu walisema rafiki yako, lakini Yesu mwenyewe anamtambua. 11 mstari wa 6.
Mstari wa 6 inasema, basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo.
Yeah. Ndio.
Mstari wa 7, kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake,
Ndio. Ndio. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake.
twendeni Uyahudi tena.
Ndio.
Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Mstari wa 9, Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12?
Yeah.
Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu.
Yeah.
Mstari wa 10, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake.
11.
11, aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia,
Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini
rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha.
ndio
Mstari wa 12, basi wale wanafunzi wakamwambia,
Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala usingizi wa kawaida
Bwana, ikiwa amelala atapona.
atapona.
Mstari wa 13, lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi.
Yeah. Amelala. Ndio. Ndipo Yesu akamwambia wazi wazi.
Mstari wa 14, basi hapo Yesu akawaambia wazi wazi, Lazaro amekufa.
Wazi wazi. Ndio.
Mstari wa 15, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake.
Kafe.
Pamoja naye.
Haleluya. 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 Yesu akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala. Anajua amekufa, lakini anasema amelala. Wanafunzi wake wanajua ni usingizi tu wa kawaida, lakini Yesu alikuwa anazungumzia kwa habari ya mauti kwamba Lazaro amekufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtazamo wa Mungu ni tofauti na mtazamo wa watu. Mtazamo wa Mungu ni tofauti na mtazamo wako wewe. Unachokiona wewe kimekufa, Yesu anaona hakijafa, anaona kimelala tu. Na kama kimelala, kazi yake ni kukiamsha kilicholala. Sema amen. Sema amen. Akiamshe kilicholala kwako. Sema amen. Kitu gani unakiona kimekufa kwako? Hakijafa hicho, kimelala. Mchana wa leo akiamshe hicho kilicholala. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Akatoka Yesu akaenda mpaka Bethania. Anafika, alipofika kwenye kile kijiji anakutana na Martha. Martha anamwambia, anaanza kumlaumu. Anasema, Yesu, kwa nini umechelewa kuja? Kama ungekuwepo kaka yetu asingekufa. Lakini haleluya, haleluya, Martha akasema, lakini twajua ukisema neno lolote Mungu atasikia. Haleluya. Hiyo ni imani. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Ukisema neno lolote, ukiomba lolote, Mungu atasikia. Akaendelea mbele, anakutana tena na Mariamu. Mariamu naye anaongea maneno yale yale, anamwambia Yesu, kama ungelikuwepo kaka yetu asingekufa. Walikuwa na huzuni sana. Ukisoma utaona walikuwa na huzuni sana ya kufiwa na kaka yao. Wote walilia. Yesu. Sema amen. Kufunguliwa kwa Lazaro. Akaenda mpaka kwenye kaburi. Haleluya. Haleluya. Alipofika kaburi, sasa hapo ni siku ya nne. Yesu anatokea, ni siku ya nne, Lazaro alishakufa, alishazikwa. Amefika kaburini, anawaambia liondoeni jiwe. Ilikuwa ni kawaida makaburi, kama Biblia inavyosema hapo, makaburi ya Kiebrania yalikuwa ni ya mapango. Yalikuwa kama wanachonga mwamba, wanachonga mwamba, alafu wanatengeneza jiwe. Lile jiwe baadaye walikuwa waziki kwa udongo, kwa maiti inawekwa ndani ya lile pango lililochongwa, alafu wanachukua jiwe wanakwenda wanaweka juu yake. Maana yake hapo ndio wanazika. Halo, tuko pamoja? Tuko pamoja? Hayo ni makaburi ya Kiebrania, walikuwa wachimbi, walikuwa nakwenda kwenye mapango. Ndio maana hata Yesu naye alipokufa, Yusufu wa Arimathaya alikuwa ameshaandaa kaburi la kwake, kwa sababu alikuwa ni tajiri, alikuwa ameandaa kaburi la kwake. Yesu alipokufa akamchukua, akamwomba Pilato, akasema naomba huu mwili wa Yesu niende nikamzike. Akauchukua mwili wa Yesu akaenda akauweka kwenye kaburi lake, akachukua jiwe akaliweka juu yake. Ndivyo walivyokuwa wakizika.
Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Kwa maana Yesu alipofufuka, Yesu alitoka kaburini, jiwe likiwa bado liko juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu alitoka kaburini ile siku ya tatu, lile jiwe lilikuwa bado liko juu ya lile kaburi, lakini Yesu alitoka. Haleluya. Chochote walichokuwekea juu yako hakitakuzuia wewe kuinuka. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Wale akina Mariamu walipokuwa na kwenda kaburini, wanajiuliza, wanasema, ni nani atakayetuvingirishia hilo jiwe? Sio kwamba Yesu alikuwemo ndani yetu hajatoka. Yesu hakuzuiliwa. Haleluya. Ndio maana Yesu hawezi kuzuiliwa na chochote akitaka kufanya kitu kwako. Watu wanaweza katengeneza figisu, watu wanaweza katengeneza njama, watake kuharibu mambo yako. Nataka nikuambie, haleluya, alilolipanga Yesu halitazuiliwa na mikono ya wanadamu, litatimia tu. Maneno yao wataongea, watadhikiri mchana, watadhikiri usiku. Alichokusudia Yesu kifanyike kwako kitafanyika. Hilo jiwe, haleluya, halikuweza kumzuia Yesu. Jiwe lipo, Yesu alitoka. Utapita katikati yao. Nasema utapita katikati ya maadui zako. Utapita katikati ya maneno yao. Haleluya. Sio nakwambia tuone utafika wapi. Wewe wape siku. Haleluya. Unasema utapita katikati yao. Haleluya. Utapita, utashangaa. Watasema amepitaje huyu? Umepita katikati yao. Wanasubiri anguko lako. Nasema watasubiri sana. Waache wasubiri sana. Hautaanguka. Ukianguka utainuka. Ukiinuka unainuka zaidi ya pale ulipokuwepo. Ndio kawaida ya Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Liondoeni hilo jiwe. Wakamwambia Bwana, ananuka. Ananuka. Ni siku ya 4 tangu amekufa, ananuka. Ameharibika, haiwezekani, ananuka. Wamekata tamaa kwamba Lazaro hawezi kufufuka tena, wamekata tamaa. Kama ulivyokata tamaa wewe, maisha yako mwenyewe umeyakatia tamaa. Watu wamekukatia tamaa, unasema haiwezekani tena, maana ndoa yangu imeharibika inanuka, biashara yangu imeharibika inanuka, kila kitu kimeoza. Lakini Yesu amekuja, Bwana wa ufufuo anasema liondoeni jiwe. Sijawaambia mkiniamini mtaona utukufu wa Mungu? Ondoeni jiwe, haleluya. Ondoeni kutokuamini, haleluya. Ondoeni mashaka, haleluya. Ondoeni kukata tamaa, haleluya, haleluya. Liondoeni jiwe. Bwana mkubwa amesema liondoeni jiwe. Biblia anasema wakaliondoa. Wakaondoa mashaka. Ondoa mashaka. Nasema ondoa mashaka. Nasema ondoa hofu. Hiyo hofu ni jiwe. Hayo mashaka Ni jiwe. Huko kukata tamaa ni jiwe. Liondoe hilo jiwe. Haleluya. Nasema Bwana mkubwa amekuja mchana wa leo. Haleluya. Haleluya. Nani anaimbaga Bwana mkubwa amefanyaje? Eh? Nikamuuliza Peter siku moja, nikamwona kuna maneno naonaga mazuri mazuri. Anasema wakiwasha mnaimbaje? Wakizima tunawasha. Alafu wewe naye tunga hacho kwa kipengele yako. Kuna ni mkorofi. Haleluya. Haleluya. Bwana mkubwa amekuja. Usiogope. Wakaliondoa lile jiwe. Yesu akaenda. Yesu pia anasema akapaza sauti, akaomba, akamwambia Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Aliposema maneno hayo, akamwita Lazaro, Lazaro njoo huku nje. Aliita tu. Haleluya. Haleluya. Yesu aliita tu. Kama alivyokuita wewe ulivyokuwa mwenye dhambi, alikuita tu. Njoo, ukaja kwa Yesu. Haleluya. Uko hapa kwa sababu Yesu alikuita. Ndio maana ujumbe wa leo, haleluya, haleluya, hatuzungumzii muujiza wa kufufuka kwa Lazaro. Tulete kwako. Wewe ni Lazaro uliyekuwa umekufa. Yesu akakuita. Kitu gani kilikufanya uwe umekufa? Dhambi. Dhambi, mwenye dhambi yeyote huyo ni mfu, ni maiti inayotembea. Nasi tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yetu. Unapookoka, siku hiyo unapookoka, unatoka kwenye hali ya kufa, unafufuka, unakuwa hai. Sema amen. Ndio maana katika mwana mpotevu yule baba anasema naye alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Lakini unapokuwa umefufuka, baada ya kuwa Lazaro amefufuka, ametoka kaburini, Biblia inasema Lazaro alitoka akiwa amefungwa miguuni, amefungwa kwenye mikono, amefungwa na usoni. Mtu akikufunga miguu, akikufunga mikono, akikuzuia kuona, ameondoa uwezo na nguvu yako. Huwezi kufanya chochote. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema akatoka yeye aliyekuwa amekufa, hali amefungwa miguuni, amefungwa mikononi na amefungwa macho yake. Yesu akasema, mfungueni. Akawaambia watumishi wake, mfungueni mkamwache aende zake. Mchana huu wa leo Yesu anataka akufungue, akuache uende zako. Sema amen. Nasema sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Wameifunga miguu yako. Mtu aikufunga miguu, aikufunga miguu kwenye ulimwengu wa roho, hutaona kama umefungwa miguu, hutaona. Lakini mtu aliyefungwa miguu amefungwa kupiga hatua. Hutakuwa unapiga hatua, umefungwa miguu, huna uwezo wa kutembea, miguu yako imefungwa. Aliyekufunga, mtu akikufunga miguu, akikufunga miguu, huna uwezo wa kumiliki. Miguu inaashiria kumiliki. Sema amen. Sema amen. Yoshua 1.
Unapiga mark time kwa sababu umefungwa miguu. Yoshua 1 mstari wa 3. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Kila mahali. Haleluya. Haleluya. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo zenu nimewapa. Miguu ni ishara ya kumiliki. Kuna watu hawapigi hatua, hawasongi mbele kwa sababu wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana hawasongi mbele. Unaenda mbele kidogo, unashangaa unarudi nyuma. Unafanya biashara, unachukua pesa, unakopa kwenye vikoba, unaweka kwenye biashara, unaanzisha biashara, kidogo unaenda mbele, unarudi nyuma kwa sababu umefungwa miguu yako. Zaburi 105 mstari wa 18. Zaburi 105 mstari wa 18. Biblia inasema, walimuumiza miguu yake kwa pingu. Maana walimfunga miguu yake. Akatiwa katika minyororo ya chuma. Walichoshughulika naye huyu Yusufu, walichoshughulika naye, walimfunga miguu yake. Kuna watu tuko hapa tumefungwa miguu. Ndio maana kuna uchawi ama kuna ushirikina wa watu kuchota nyayo, kuchota mchanga mahali ambapo umekanyaga. Wanavizia hatua zako. Wanaweza usielewe, kuna mahali ulipita wanajua huyu anapitaga hapa, hii ndio njia yake, lazima apite. Wanapata maelekezo, wasema nenda vizia mahali anapita, nenda, ukiona anapita hii ni alama yake, chota mchanga. Akishachota mchanga, akishachukua udongo, yeye anakwenda kufanya, anakwenda kunuiza. Unashangaa unaanzisha mambo, mahusiano yanaanza, mahusiano yanakufa. Umefungwa miguu, wamefunga hatua zako. Unaingiza pesa kwenye biashara yako, kidogo unashangaa, kidogo unashangaa ile biashara imerudi nyuma. Wamefunga hatua zako. Kila unapokwenda mbele wanakurudisha nyuma. Huwezi ukatoka kwenye kifungo hicho. Yesu akawaambia, haleluya, akawaambia watumishi wake, mfungueni mkamwache aende zake. Ibada ya leo ni ibada ya watu kufunguliwa, tuache waende zao. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Walifunga hatua zako. Hatua zako leo tutazifungua katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Walifunga nyayo miguu yako, unashindwa kumiliki. Uko mahali haumiliki, unakaa mahali unatamani kumiliki, haumiliki. Kwa nini watu hatumiliki leo? Hatumiliki, tumefungwa miguu yetu. Mahali popote nyayo zako zitakapokanyaga, nimekupa na kumilikisha.
Ndio maana ukiingia mahali, haleluya, ukifika kwenye mji wowote, ukiingia kwenye eneo lolote, unatoka mtaa mmoja unakwenda mtaa mwingine, ukifika iambie ardhi, ardhi nasikia, nchi sikia. Iambie ardhi, iambie nchi, ambie ardhi, iambie wewe ardhi, mimi nimekumiliki kuanzia leo. Bwana asifiwe. Unakwenda kwenye mtaa, unakwenda kwenye flemu, unakwenda kwenye meza, walimiliki watu wengine. Kuna watu wameondoka, lakini wao ndio wanamiliki. Mpaka ukifika kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la biashara, lazima utangaze, uiambie ardhi, uiambie fremu, uiambie duka, ambia tangu sasa nimekukanyaga mahali hapa, nimekumiliki. Sema amen. Sema amen. Haleluya. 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 Ndio maana Yesu anasema mkienda mji wowote, wasipowakaribisheni mahali hapo kung'uteni mavumbi. Kuna watu wanacheza na nyayo zako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukifungwa miguu utafanya vile ufanyavyo. Ndio maana mtu mwingine akikwambia mambo ya maombezi hayana maana, hizi siri za ufalme wa Mungu huyo mtu hazielewi. Haleluya. Yesu anawaambia mfungueni mkamwache aende zake. Maombezi yana nafasi yake. Kuna mambo hutajifungua mwenyewe, unahitaji atokee mtu wa kukufungua. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Alisema Pastor Lazaro Jumatano, alisema Petro walipompeleka gerezani, walichomfunga walifunga mikono yake. Mtu akikufunga mikono amefunga uchumi wako. Mikono ndio inapokea fedha, mikono ndio inafanya kazi, mikono ndio inafanya chochote. Kuna watu wamefungwa mikono yao, pesa ikiingia kwenye mkono wake, pesa haikai. Unajiuliza, ni matumizi gani nimeyafanya? Nimekosea wapi? Mbona pesa nimeipata lakini sioni? Shida iko wapi? Shida ipo kwenye mikono. Alitoka aliyekuwa amekufa, amefungwa miguu na amefungwa mikono na macho yake amefungwa. Biblia inasema Mungu atabariki kazi za mikono yetu. Ukifungwa mikono, hata ukiambiwa chukua hicho, huwezi kuchukua. Mikono imefungwa. Nguvu za mtu zipo kwenye mikono, zipo kwenye miguu. Kuna watu ndio maana utakugundua wana shida ya mikono, wana shida ya miguu. Aliota ndoto, anashangaa tangu alipoota ndoto tatizo la miguu likawa limeanza. Miguu inawaka moto, miguu inakufa ganzi. Utakwenda wapi? Upate usingizi kwa sababu una shida ya miguu. Na mtu yeyote ambaye ana kesi ya miguu kwenye ibada yuko hapa, ana kesi ya miguu. Shida si kwenye miguu tu upate maumivu, lakini na uchumi wako pia umefungwa. Lakini Yesu amenituma kwako, mfungueni mkamwache aende zake. Hatua zako zitasogezwa leo. Nasema hatua zako zitasogezwa leo. Ulikuwa unapiga maktaba, unaenda unarudi nyuma. Leo kuanzia sasa natangaza, ukiwekwa huru utakwenda mbele moja kwa moja. Sema amen. Utainuka, hakuna atakaye kuzuia, maana umewekwa huru. Ibada ya leo ni ibada ya kufunguliwa. Wao waliofungwa Wamefungwa mikono yao, wamefungwa nyayo zao, wamefungwa macho yao, hawawezi kuona, hawawezi kufanya chochote. Huwezi kuona fursa. Unashangaa mahali unapita hapo hapo, kila siku unapita, unashangaa mahali unapitaga kila siku. Mtu kaweka biashara, anasema mbona mimi sijaonaga? Huwezi kuona, umefungwa, macho yako yamefungwa. Haleluya, haleluya. Hautapokea kitu hujataji. Ni kweli una mtaji unao, lakini kuiona fursa, kuona hapa naweza nikaweka mtaji wangu, mpaka uweze kuona, macho yako yafumbuliwe. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Tutafunguliwa leo, sema amen. Nasema kuanzia leo utaiona fursa. Shida haipo kwenye mtaji mdogo, shida ni fursa hujaiona. Shida hujaona kitu cha kufanya. Macho yako yakifunguliwa, hata na mtaji wa shilingi 5,000 10,000, macho yako yakifunguliwa, utaona kitu cha kufanya. Utaanzisha biashara, miguu yako imefunguliwa, utaanzisha biashara, biashara itasonga. Utaanzisha kazi, kazi itasonga. Chochote utakachokianzisha, maada umefunguliwa, utapiga hatua na kutangazia mchana wa leo. Mchana wa leo unawekwa huru. Mchana wa leo aliyekuwa amekufa anafunguliwa. Ulikuwa umekufa lakini kwa bado hujafunguliwa baadhi ya maeneo. Natangaza mchana kutufungua, sema amen. Simama mahali ulipo sasa. Njoo praise and worship team. Njoo tuabudu hapa. Tumwite Riko Ramasaka. Imepotea kwa namna ajabu ajabu, utakuja hapa mbele tutaomba pamoja na wewe. Karibu praise.
Hakuna jambo Mungu asiloliweza. Hakuna jambo usiloliweza Bwana. Haufananishwi na kitu kingine.
Huyo ni Yesu Ramasaka Ribabosh.
Haufananishwi na kitu kingine. Yesu haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Kwa yale Yesu unatenda, haufananishwi Bwana Yesu.
Na kitu kingine.
Yesu haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi. Yesu haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi. Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
wanadamu, unatoa baraka
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
ambazo mwanadamu, unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
ambayo mwanadamu, unatoa baraka
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
ambazo mwanadamu, Yesu haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi. Yesu haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi. Yesu haufananishwi
Haufananishwi na kitu kingine.
kitu kingine. Yesu haufananishwi,
Haufananishwi
Abudu katika roho, mwabudu Mungu katika roho.
hawezi kufanya,
Inua mikono yako juu sana. Inua mikono yako juu sana.
haufananishwi na kitu kingine,
Ribabos.
haufananishwi na kitu. Unafanya mambo, Yesu, unafanya,
Ambayo mwanadamu hawezi.
unatoa baraka
Unatoa baraka ambazo mwanadamu hawezi kutoa.
hakuna mwanadamu, unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
mwanadamu, unatoa baraka
Unatoa faraja ambayo mwanadamu kingine haufananishwi na kitu kingine,
ambazo mwanadamu haufananishwi, haufananishwi, fananishwi, haufananishwi, fananishwi,
haufananishwi na kitu kingine,
Yesu haufananishwi, Yesu haufananishwi
haufananishwi na kitu.
na kitu kingine.
Hebu nenda mbele za Bwana sasa. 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 Mwambie Bwana nifungue katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, namwachia Roho Mtakatifu, namwachia Roho Mtakatifu, namwachia Roho Mtakatifu, namwachia Roho Mtakatifu, namwachia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo anapita sasa, anapita sasa, anapita sasa, anakusafisha, anapita sasa, anakufungua, anapita sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninafungua miguu yako katika jina la Yesu, ninafungua mikono yako katika jina la Yesu. Hiyo leso kwenye macho yako ninakuweka huru leo, ninakuweka huru leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unafunguliwa leo, unafunguliwa leo, unafunguliwa leo. Walikufunga, sasa unafunguliwa. Walikufunga, sasa unawekwa huru, sasa unawekwa huru, sasa unawekwa huru, sasa unawekwa huru, unawekwa huru leo, unawekwa huru leo, unawekwa huru leo katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anapita, Roho Mtakatifu anapita akiwa na upanga, anakata hivyo vifungo, anakata hivyo vifungo waliozuia hatua zako, anakata hivyo vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wamezuia hatua zako, wamezuia usimiliki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuwekwa huru, na kuweka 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 huru. Wewe ulifungwa, endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe unajua mimi nimefungwa, mimi nimefungwa. Wariba rababababa, riba babababa, rababababa.
Kwani ni jambo lipi hilo
Walikufunga, walikufunga, walikuchezea, walichezea ufahamu wako, walichezea miguu yako, walichezea mikono yako.
asiloliweza?
Kwa jina la Yesu na kutakasa, kwa damu ya Yesu na kutakasa.
Kwani ni jambo lipi hilo
Uachiliwe leo, uachiliwe leo, uachiliwe leo, uachiliwe leo. Leo unasonga mbele, leo unasonga mbele, leo unasonga mbele. Hizo hatua zako, hizo hatua zako sasa zinaongezeka, unapiga hatua kuendelea mbele kwa jina la Yesu.
asiloliweza? Kwani jambo
Hiyo laana ya kurudi nyuma, hiyo laana ya kutokwenda mbele kwa jina la Yesu inaondoka leo, inaondoka leo, inaondoka leo. Naondoa hiyo laana kwenye mikono yako, kwenye miguu yako, naondoa laana, naondoa laana.
ni jambo
Walikufunga kwenye kitovu, walikufunga kwenye tumbo, walifunga kitovu chako. Naondoa hiyo fundo, naondoa hiyo fundo, naondoa hiyo fundo, naondoa hiyo fundo kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu,
Kila roho, kila roho iliyokamata, wamekamata nyayo zako kwa jina la Yesu, unaachiliwa leo, unaachiliwa leo.
ni jambo jambo
Hautajuta tena, mambo yako hayataharibika tena, mambo yako hayataharibika tena katika jina la Yesu.
Bwana Yesu,
Unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unakombolewa, unakombolewa.
ni jambo
Hiyo mikono yako ninaitakasa, hiyo mikono yako ninaitakasa.
lipi hilo
Walicha Miliki, miliki, tangaza kumiliki, tangaza kumiliki, tangaza kumiliki kwa jina la Yesu. Mambo yako yanaharibika, hayataharibika tena, hayataharibika tena, hayataharibika tena. Macho yako yanafunguliwa. Naondoa giza, naondoa giza, naondoa giza kwenye macho yako, naondoa giza kwenye macho yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uwezo wa kuona, pokea uwezo wa kuona. Ona fursa, ona fursa, ona biashara, ona kazi ya kufanya, ona, ona, ona macho yako. Magamba kama alivyoanguka kwa Paulo, magamba yaanguke kwako. Hayo magamba kwenye macho yako ninayaangusha, hayo magamba kwenye macho yako ninayadondosha. Hicho kitambaa walichokufunga kwenye macho yako, walifunga kitambaa usoni pako, ninakiondoa, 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 ninakiondoa. Omba. Nashangaa watu hawaombi, nashangaa watu hawaombi, nashangaa watu hawaombi. Omba, kataa, omba, kataa, acha kushangaa. Omba, kataa, kataa hiyo hali, kataa hiyo hali. Wewe ni mmiliki, wewe ni mmiliki, wewe ni mmiliki. Kataa hivyo vifungo, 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 kataa. Rababababa, rabababa. Hiyo sio hatua yako. Mahali ulipo sio penyewe, mahali ulipo sio penyewe. Kuna hatua mbele, kuna hatua kubwa mbele yako. Usiridhike na hiyo hatua, usiridhike na hiyo hatua, usiridhike na hiyo hatua. Unapiga hatua, unapiga hatua, unapiga hatua, hautaonewa tena. Unapiga hatua, unapiga hatua. Waliologa maisha yako, waliologa hatua zako, waliologa ufahamu wako, unafunguliwa leo. Rababababa, ribabababa, rababababa. Nazinua kazi, nazinua kazi za mikono yako, natakasa mikono yako, natakasa mikono yako, natakasa mikono yako. Roho ya chuma ulete, roho ya chuma ulete, roho ya chuma ulete. Unapoteza pesa bila kujua umepotezaje. Ni roho ya chuma ulete kwa jina la Yesu. Na kutakasa leo, na kutakasa leo. Hautaibiwa, hautapoteza fedha. Ninakataa roho ya kupoteza fedha, ninaikataa leo. Nainua biashara yako, nainua uchumi wako katika jina la Yesu. Kazi za mikono yako ninazibariki leo, ninazibariki leo, ninazibariki leo. Miliki wateja, miliki wateja, miliki wateja, miliki wateja. Ribababa, rabababa, ribababa, rabababa. Wewe ambaye uko hapa ulipotelewa viatu, kiatu kimoja kilipotea bila kujua kimepoteaje. Viatu vyako vimepotea, uliweka ndani vimepotea. Kimbia hapa mbele. Wewe ambaye unaota nyayo zako ziko zinashikwa. Wewe ambaye unaota mguu wako umegongwa na nyoka, kuna watu wanaota wanagongwa na nyoka. Kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Rabababa, ribababa, rabababa. Uliota, wewe ambaye uliota unaokota sarafu. Kuna mtu aliokota sarafu, alipookota ile sarafu ikawa ni mtego kwake. Walikutega kwa pesa. Kuna pesa uliokota, ulipoiokota amani ikatoweka, ile pesa ukuifurahia baada ya kutumia. Kimbia hapa mbele, kuna michezo ya namna hiyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rabababa, ribababa, ribababa, kwa jina la Yesu nakufutia hiyo hali, hiyo ndoto, hiyo michezo, ninakufutia hiyo michezo, nakufutia. Katawale, kamiliki kwa jina la Yesu. Ninakufutia hiyo ndoto, hiyo michezo, katawale, kamiliki, kapiga hatua kwa jina la Yesu. Ninakufutia hiyo ndoto, katawale, Kapiga hatua, katawale, kapiga hatua. Ninafuta hiyo michezo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakufutia hiyo michezo kamiliki kwa jina la Yesu, kapiga hatua. Ninakufutia hicho kifungo na kivuta leo, ninakufungua, ninakufungua, ninakufungua kwa jina la Yesu. Walikufunga, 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 unafunguliwa, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Nakufungua leo, nakufungua leo, nakufungua leo. Nafuta hiyo michezo, nafuta hiyo michezo, nafuta hiyo michezo, nafuta hiyo michezo. Wainjilisti, omba hapo, pita hapo, omba, omba, pita, pita hapo, wazee wa kanisa. Rabababa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninakufutia na kuweka huru leo, na kuweka huru leo, na hiyo ndio hiyo laana kwa jina la Yesu. Kamiliki, ukainuke tena katika jina la Yesu. Futa hizo ndoto, futa hiyo michezo, futa hizo ndoto, futa hiyo michezo, na kufutia leo, na kufutia leo, na kufutia leo. Rabababa riba.
Chale kwenye mikono yako, uliamka ukaona alama ya chale kwenye mikono yako, mahali popote, njoo hapa mbele. Rabariko ramasaka, kila mwenye tatizo la miguu, hii ni saa ya kufunguliwa, hii ni saa ya kufunguliwa. Uko upanga wa Roho, hii ni saa ya kufunguliwa, hii ni saa ya kufunguliwa. Ribabababa, weka mikono hapo, weka mikono juu yao, weka mikono juu yao, weka mikono juu yao, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo tatizo naiondoa leo, hiyo tatizo naiondoa leo. Pokea uponyaji wa miguu yako, wa mikono yako, pokea uponyaji, pokea uponyaji wa mikono yako na miguu yako, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, uwe mzima katika jina la Yesu, na ukafanikiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Hiyo kesi ya miguu ikuachie leo, hiyo kesi ya miguu ikuachie leo. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea uzima. Nafuta hiyo shida, nafuta hiyo shida, nafuta hiyo shida, hiyo shida naiondoa, naiondoa hiyo shida kwenye miguu yako, mahali popote, kwenye mikono yako, pokea uzima. Nakuweka huru, nakuweka huru leo, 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 nakuweka huru leo. Hiyo kesi naifuta, hiyo kesi naifuta, nakuweka huru, nakuweka huru, nakuweka huru kwa jina la Yesu. Hiyo kesi imefutwa, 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 hiyo kesi imefutwa katika jina la Yesu. Ribabababa, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu ninakubariki, kwa damu ya Yesu ninakubariki, kwa damu ya Yesu ninakubariki, ukapiga hatua ng'ambo hiyo laana, kwa jina la Yesu ninakutakasa, kwa damu ya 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 Yesu Kristo nakutakasa, kwa damu ya Yesu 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 nimekutakasa, katika jina la Yesu ninakutakasa, kwa damu ya Yesu umetakasika, ninakutakasa kwa damu ya Yesu, uende ukainuliwe katika riko ramasaka. Darasa la saba hadi hapa.
Labda joto kusababisha kutokuwa kule nje. Kwa nikaambiwa nitoe feni mbili, lakini bado ikawa mzito kutoa hiyo feni, hela feni. Lakini baada ya hapo, siku moja mchungaji alikuwa anaabudu, akasema bana, kuna siku inawezekana ulisikia sauti au Mungu alikuambia kwa namna yoyote ile, basi njoo mbele uombewe na hicho kitu inawezekana Mungu akakufanyia wepesi ukitoe. Kusema kweli, baada ya hapo nikapata nguvu na ujasiri wa kutafuta hicho kitu, na vile vile Mungu alifanyia wepesi kwa nyumbani kwangu kujenga nyumba kuabudu. Maana niambia umejenga nyumba, lakini nyumba kuabudu hapo sehemu, yani chumba cha kumwomba Mungu. Usio leo naomba hapa, kesho naomba hapa, kesho kutwa naomba hapa. Jenge sehemu ya kumuomba Mungu wako akae sehemu hiyo. Na vile vile mchungaji wako usimwache, kwa sababu anakufundisha mambo ya rohoni. Na umekuja hapa usichague kazi, hata mchungaji wako asichague kazi ya kukupa, hata kudeki chooni, hata kudeki sehemu yoyote ile, utumike kwa kazi ya Mungu tu. Na tumekuleta hapa kwa nguvu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio mwanadamu. Hata yule aliyekuja kuchukua pale ofisini kwako ni uwezo wako. Ulikuwa unatafuta kanisa, kanisa ndio hilo, kazi kwako wewe. Msikilize mchungaji wako na waumini wote uwaheshimu, na watu wote usiwadharau. Jamani, Mimi sina hela. Mimi ni mtoto mmoja wa maskini, ni mtoto mmoja yatima. Nilikuwa natoka kule Sabasaba na kitanda kichwani mwaka 2008 na kuja Mbande hii. Kitanda kichwani, ni maskini, sina kitu maskini. Kwa hiyo naombeni tafadhali, ninachokifanya hapa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, usije ukadhania mimi nina pesa. Hapana. Mungu anisaidie na Mungu awasaidie pia na kuwasimamia.
Baba yetu, asante sana kwa ajili ya mtoto wako Chimala, amesema naye umemgusa kwa jina la Yesu. Sasa yuko huru na Mungu kamuinue na Mungu